Moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale pate kujua mambo vipi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Karibu tena zaidi, hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, tuanzie eneo la Utangwa, Utangwa kule Mbooni, ambapo basi yasemekana kwamba kioja kilizuka katika kanisa moja hapa ambapo pasta alimtaka jamaa aliyeingia kanisani akiwa amevaa kaptula kurudi nyumbani akavae mavazi ya heshima. Jamaa alikuwa amevaa kinyasa tu, yani kaptula tu, yani valia kinyasa. Huyu pasta akamwambia fanya hivi, heshimu nyumba ya Mungu, ishia kuvalia kaptula. Okay. Alimwambia hivi, mbona umeingia na kaptula kanisani? Unaona nani hapa amevaa kama wewe? Rudi nyumbani ukavae nguo yenye heshima na uje uendelee na ibada, pasta alisema. Okay. Ni wapi? Kule Mbooni, eneo la Utangwa. Nimeachia pale, nime left eh. Alafu nikatoka kule ambapo basi nikafika katika eneo la kule Sogoo Narok. Kule Sogoo Narok kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo mwanasiasa mmoja wa hapa alimkaripia vikali mpinzani wake kwa kutaka kuporomosha ndoa yake kwa kumhusisha katika uasherati. Inaarifiwa kuwa wawili hao wanapambana kisiasa na mmoja wao alihisi kuwa anahujumiwa na mwenzake. Akamwambia hivi, yaani unataka kiti ama unataka kuniporomoshea ndoa yangu na mke wangu eh? Toa manifesto yako kwa raia badala ya kutoa orodha ndefu ya vimada unaodai kuwa ni wangu. Kwa hivyo, yani unajua wanasiasa ni wanasiasa. Kwa hivyo hivi anamwambia badala ya kupiga campaign vizuri, anasema huyu ana mipango ya kando, angalia kona huyu na huyu. Sasa sijui kusema huyu ana mipango ya kando 12 na kampeni yako kwamba watu wakupigie kura ni kumaanisha kwamba huyu hana maadili mema asipigiwe kura ama ni vipi? Hiyo ndio kampeni ya siku hizi, sijui. Kwa hivyo jamaa akamwambia acha kuniharibia ndoa yangu, acha. Na shida ni kwamba hajapinga kwamba si ukweli. Okay, nimeachia hapo. Victor acha. Nimeacha. Nimetoka kule Sogoo Narok, nikavuka nikaenda mpaka eneo la Londiani Kericho, ni hapo tu kando hapo Londiani Kericho, ambapo basi jamaa mmoja wa hapa alijuta kwa kumdharau baba yake mzee ambaye ni mzee alipokataa kuandamana naye kwenda kulipa mahari. Haya yalitokea alipomweleza mzee alikuwa amempata mchumba na alitaka kwenda kulipa posa. Buda alivaa sura ya mzazi mkali, alikumbuka jinsi siku moja huyo mwanawe alipomfokea na hata kumwambia hata muomba chochote maishani mwake. Inasemekana kwamba aliyetuliza hasira za mzee ni babu ya mwanawe aliyemsihi amsamehe jamaa kwa utukutu wake. Wewe unamdharau, kama vile tulisemezana pale mbeleni, unamdharau mzazi wako ukijua kwamba hana umuhimu wowote. Kiingereza hajui, Kiswahili hajui, ni lugha mama anajua tu. Kwa hivyo unamdharau. Kwa hivyo jamaa akamdharau akamwambia, baba wewe kwanza wewe hakusoma wewe. Na sasa hizo unaongea na masomo ambayo babako ndio alikusomesha. Alafu akamwambia sitakuitisha chochote, wewe umechapa. Alafu alipotaka kuoa ndiye akajua, oh, anataka kulipa mahari. Kumbe baba ni muhimu, anahitaji kusaidia kulipa mahari. Alijua hajui. Baba akamwambia, ulisemaje? Baba akakataa. Ai! Ilibidi babu aingilie, angalau kujaribu kusuluhisha. We! Haya yalifanyika wapi? Eneo la Kericho kule Londiani. Na niruhusu basi nikafika katika eneo la Turi Molo, eneo la Turi, kule Turi Molo, ambapo si jamaa mmoja wa hapa alijipata mashakani alipoonywa vikali na mashemeji dhidi ya kupigia mama mkwe simu kumweleza maswala ya ndoa yake. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo aliitwa nyumbani na mashemeji baada ya mama kulalamika kwamba alikuwa akimpigia simu kila alipokosana na binti yake. Yaani kila wakati mkikosana unapigia mama mkwe. Sasa wewe utasuluhisha mambo yako lini? Jamaa akamwambia wewe usipigie mama yetu simu tena. Sort mambo yako. Haya, nimalizie eneo la Kaviani Machakos, ambapo basi ulafi wa jamaa mmoja hapa, ambapo si jamaa mmoja wa hapa alipigwa marufuku kuhudhuria sherehe za harusi na matanga kwa sababu ya ulafi wake. Inaarifiwa kwamba jamaa huyo alikuwa akila chakula kingi na kuwasumbua wageni. Alikuwa akiwaomba wageni wamgawie chakula na tabia yake chwara ikawakera wengi. Yaani unaenda kwa sherehe, wewe ni kama mwenyeji lakini unaomba mpaka wageni chakula wakupatie. Tabia gani hii? Anyway, ni katika pita pita za kwangu nakwambia, yani unaomba mpaka wageni chakula. Naam. Ulimwenguni kuna mambo. Anyway, ndio hayo katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.